Yes, msikilizaji wa AFM na mtazamaji wa A Digital, na kukaribisha katika jambo kubwa ni kuhusiana na mdahalo wa wagombea wa nafasi ya urais pale nchini Marekani. Kumbuka taifa la Marekani linatazamwa kama ni kiranja katika nyanja ya kiuchumi duniani, lakini pia katika nyanja ya kiusalama. Kwa hiyo siasa za Marekani zinavuta hisia za watu mbalimbali duniani kujua nini ambacho kinakwenda kutokea. Sasa mdahalo wa kwanza baina ya wagombea kutoka chama cha Democrat namzungumzia Kamala Harris, na kutoka chama cha Republican namzungumzia Donald Trump. Umefanyika mdahalo wa kwanza kabisa ukiwa na mambo mbalimbali ambayo wamekwenda kujadili, huku mwendesha mjadala huo David Munnell akipata nafasi ya kuuliza mambo kadha wa kadha. Wengi walikuwa na shauku ya kutaka kujua ni namna gani ambavyo Kamala Harris atakwenda kujionyesha ama kujitanabaisha wazi. Kumbuka watu wengi walikuwa hawajamfahamu sana katika nyanja ya kiongozi katika nafasi kubwa. Kumbuka ni makamu wa rais akiwa na nafasi hiyo mpaka hivi sasa, lakini wengi walitaka kumuona sera zake zikoje. Donald Trump yeye amewahi kugombea nafasi ya urais na amewahi kuwa rais wa taifa hilo, kwa watu wengi walikuwa tayari wanajua misimamo yake na namna mambo kadha wa kadha yalivyo. Twende moja kwa moja kwa kutazama kile ambacho kilikuwa sehemu ya mjadala. Kwanza wagombea walipata nafasi ya kuzungumzia masuala ya uhamiaji, ambapo Donald Trump akipeleka shutuma za moja kwa moja kwa Kamala Harris. Kwa nini amepeleka shutuma kwa Kamala Harris? Imekuwa ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, akimwambia ameshindwa kabisa kushughulikia masuala ya uhamiaji na ameona sera za chama chake na hata rais aliyoko madarakani ameshindwa kudhibiti wahamiaji haramu ambao wanachukua ajira za Wamarekani, lakini pia wakiwatweza wanyama, akizungumza katika lugha ambayo ndani ya ukumbi watu waliweza kucheka sana, akisema kwamba wanakula paka na hata mbwa. Ni kitu ambacho Kamala Harris alipata nafasi ya kucheka na kutabasamu katika ukumbi. Tukumbuke Kamala Harris akiwa makamu wa rais, moja kati ya wajibu wake amepewa na rais aliyoko Joe Biden ni kuhakikisha anaangalia swala la uhamiaji haramu. Kwa hiyo Donald Trump alikuwa anajua kwamba hii ni karata yake nzuri, kwamba akiitupa itakwenda moja kwa moja kugusa katika mamlaka aliyopewa Kamala Harris kama makamu wa rais. Ameshindwa kudhibiti swala la wahamiaji haramu, akaliweka hivyo. Lakini kwa upande wake wakati akijiandaa kujibu, mwendesha mjadala na mzungumzia Davis alipata nafasi ya kusema viongozi katika maeneo ya Ohio, ambako maeneo hayo wahamiaji haramu wakituhumiwa kwamba wamekuwa wanakula wanyama kama paka pamoja na mbwa. Tayari viongozi wa maeneo hayo walishajibu wakasema tuhuma hizo si za kweli, na hivyo kumfanya kama Kamala Harris aende ajibu kwa utulivu zaidi, akisema wanashughulikia masuala hayo ya uhamiaji haramu kwa kufata sheria za nchi na kwa kuangalia taratibu ambazo ni nzuri zaidi. Kuna maeneo ambayo pia alikwenda kuzungumzwa na kupata kasi zaidi ni maeneo ya gharama za maisha, ambapo kwa upande wa Kamala Harris alipeleka dongo la moja kwa moja akisema wao kama Democrat wakiwa bado wanaendelea kuongoza dola hivi sasa wanafagia uchafu wote ambao ulitengenezwa na Donald Trump kwenye utawala wake katika ile hali ya kiuchumi, na hivyo inawafanya wao wanapitia katika wakati mgumu katika kutengeneza msawazo wa kiuchumi. Hivyo basi moja kati ya sera yake yeye akiingia madarakani, cha kwanza ni kuhakikisha zile biashara ndogo anazipa nguvu, kwa maana hawa wafanyabiashara wa biashara ndogo wanapata nguvu na kuhakikisha kwamba biashara zao zinakwenda vizuri, lakini pia kupunguza kodi ili kuhakikisha uchumi uweze kuwa imara na usimame kuwa thabiti zaidi. Kwa upande wake Donald Trump katika masuala ya kiuchumi na masuala ya masuala ya kimaisha alizungumza kwamba kwenye utawala wake hata maprofesa wa uchumi waliweza kuona kwamba yeye alisimama vizuri katika maeneo hayo ya kiuchumi na alihakikisha anapunguza mfumuko wa bei kwa kiwango kikubwa sana kwenye utawala wake na kuifanya nchi iweze kukaa sawa zaidi katika eneo hilo la kiuchumi na mambo yakaweza ukiondoka pia katika masuala hayo ya kiuchumi na gharama za kimaisha, mambo mengine ambayo yalishika kasi zaidi ni kwenye maeneo ya utoaji wa mimba, ambapo Donald Trump Alipata nafasi ya kuzungumza akapeleka shutuma za moja kwa moja kwamba Kamala Harris amekuwa akizungumzia masuala ya utoaji wa mimba, hata mimba za miezi 9 imekuwa anaweza kuruhusu katika masuala hayo ya utoaji mimba, ambayo si kitu kizuri, kwa sababu kila binadamu anayo haki ya kuweza kuishi na kumuondolea haki ya moja kwa moja kuweza kuishi. Kwa upande wake Kamala Harris kwanza katika eneo la shutuma hizo akasema si kweli, kwa maana wanaruhusu mpaka mimba za miezi 9. Akasema hiyo ni tayari ni sehemu ya uzazi, mwanamke anaweza kujifungua moja kwa moja. Lakini akasema yeye kwa upande wake na chama chake wanaruhusu utoaji mimba kwa sababu mwanamke anayo haki ya kufurahia mwili wake na namna ya kuishi anavyotaka bila kuathiriwa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maelezo japo kwa uchache kuhusiana na hoja ya utoaji mimba ambayo iliweza kuibuka, na unakumbuka kwamba taifa la Marekani kila unapofika kwenye uchaguzi hoja za utoaji mimba huwa zinaibuka kwa sababu wananchi wanataka kuangalia huko katika msimamo wa aina gani. Kwa upande wa bima za afya, Donald Trump alizungumza kwamba yeye kwa upande wake atatoa huduma za afya za bei nafuu na kuhakikisha kabisa wananchi wanapata huduma ambazo ziko bora zaidi bila kuzingatia matabaka yao ya kimaisha, na akapeleka dongo la moja kwa moja kwa Kamala Harris kwamba lengo lake yeye ni kutaka kutengeneza kampuni binafsi ambazo akazipe tenda juu ya bima ya afya. Na kumbuka pia Donald Trump kuanzia wakati ule wa Obamacare alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisimama kushutumu juu ya mpango huo. Kwa akasema lengo la Kamala Harris ni kutaka kuzipa kampuni binafsi ambazo pia na yeye huenda akawa na kampuni hizo kuhakikisha anazipatia tenda ya kwa maana ya zabuni ya kuendesha bima katika nchi ya Marekani, na hivyo yeye akafaidika kwa mgongo wa nyuma. Hii ni kwa upande wa Donald Trump ambaye sote tunamfahamu ni miongoni mwa wajenzi wa hoja machachari sana katika midahalo mbalimbali ambayo amekuwa akishiriki. Kwa upande wa Kamala Harris, yeye alizungumza kwanza kabisa atahakikisha maendeleo ya upande wa bima ya afya inakuwa endelevu kwa wananchi wote wanapata bima ya afya ambayo ni daraja la kuweza kumkwamua mwananchi mmoja mmoja na maisha yaweze kukaa vizuri kwa upande wa huduma za kiafya. Jambo lingine ambalo limeshika kasi sana katika mdahalo huu ambao ulikuwa live ukifuatiliwa kutoka pembe zote za dunia, kwa maana ya kufuatilia katika uga huo wa kisiasa, siasa za Marekani zinao mvuto wake na utamu wa kipekee, kwa maana ni nani anakuwa rais wa Marekani. Unatakiwa kufuatilia, na watu wengi walikuwa wanafuatilia sana kujua sera za huyo mgombea. Je, akishinda zitakwenda kuwasaidia kwa namna gani? Ndio maana mdahalo umefuatiliwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Siasa za Mashariki ya Kati ilikuwa ni miongoni mwa ajenda ambayo imetazamwa sana. Kwa upande wake Donald Trump akajinasibu kwamba hata kabla hajaapishwa, ndani ya zile saa 24 tu baada ya kushinda, atamaliza kabisa mgogoro katika Mashariki ya Kati, kwa maana ana uwezo wa kumpigia Rais Putin kumwambia kwamba mgogoro baina yake na Ukraine umalizike moja kwa moja. Lakini pia anaweza kumpigia Rais wa Ukraine Zelensky kwamba sasa mgogoro baina yake na Urusi utamatike moja kwa moja, akisema anazo nguvu za kuweza kufanya hivyo na kudhibiti kile ambacho kinaendelea, na akadokeza kwamba hakuna haja ya kuendeleza sera za zamani kuweza kumaliza mgogoro Mashariki ya Kati. Lazima taifa la Marekani liwe na sera mpya za namna ya utatuzi wa migogoro hususani Mashariki ya Kati katika mambo kama hayo. Kwa upande wake namzungumzia mwanamama Kamala Harris, naye pia alipata nafasi ya kuzungumzia juu ya sera hizo za Mashariki ya Kati, na kwanza akaonyesha yuko bega kwa bega na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Israel na anaunga mkono, lakini pia anaonyesha kwa dhati kwamba namna gani anaweza kusimama kwa kuendelea kuiunga mkono Ukraine kwenye kile ambacho kinaendelea kule Mashariki ya Kati. Kwa upande wa mazingira, kwa maana juu ya masuala ya sera za mazingira, Kamala Harris yeye alizungumza kwamba Atajikita kwenye maeneo ya nishati safi ya kupikia, ili basi wananchi waweze kupata hiyo nishati safi ya kupikia. Donald Trump kwa upande wake akasema atapunguza kodi kwa makampuni ya uzalishaji wa gesi na usambazaji wa gesi. Hizi ni hoja ambazo zimekuwa mtambuka, lakini Donald Trump alisema kwamba Kamala Harris amekuwa atabiriki. Kuna wakati anajitambulisha kama Mwafrika na kuna wakati anajitambulisha kama mtu mwenye asili ya India. Tunakumbuka Kamala Harris ana asili
Which is the largest child tax credit that we have given in a long time. My opponent, on the other hand, his plan is to do what he has done before, which is to provide a tax cut for billionaires and big corporations, which will result in $5 trillion to America's deficit.
We're doing tariffs on other countries. Other countries are going to finally, after 75 years, pay us back for all that we've done for the world. Look, we've had a terrible economy because inflation has, which is really known as a country buster, it breaks up countries. We have inflation like very few people have ever seen before, probably the worst in our nation.
mwaka huu. Hivyo basi huenda kutaendelea kuwa na midahalo tofauti tofauti hapa kuendelea kupima nani atakuwa na hoja thabiti. Niambie kwenye comment hapo, wewe umependezwa na hoja za nani zimekugusa zaidi na unamuona nani anayeweza kwenda kushinda katika uchaguzi wa Marekani. Asante sana. Mimi naitwa Victor Simon, endelea kutufuatilia A Digital na AFM.